Given for you.
Ambao umepeanwa kwa ajili yenu.
Do this in remembrance of me.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
So when we participate in the Lord's Supper,
Wakati tunashiriki katika mwili wa Kristo Yesu,
we eat a small piece of bread
tunakula sehemu ndogo ya mkate
in remembrance of our Lord Jesus Christ.
kwa kumkumbuka Yesu Kristo.
So kila wakati ukiona meza kama hii imeandaliwa ni kwa sababu ya kumkumbuka Bwana Yesu. Na hatukumbuki tu kitu kingine, ila tunakumbuka kifo chake msalabani na kufufuka kwake. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na Yesu alisema ya kwamba tuwe tunafanya hivyo mpaka ile siku atarudi. So tunafanya siku ya leo kwa sababu ni amri yake mpaka siku ile atarudi. Jambo la pili, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 16,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 16.
Biblia inasema, "Is not the cup of thanksgiving for which we give thanks a participation in the blood of Christ?
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
And is it not the bread that we break a participation in the body of Christ?"
Mkate ule tumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
Kwa hivyo tunaposhiriki, jambo la pili ni kwamba we commune with him.
Jambo la pili ni kwamba wakati tunaposhiriki huu mwili wa Kristo tunakuwa na ushirika pamoja na yeye.
We commune with him.
Tunakuwa na ushirika na yeye.
Si jambo la kukula tu ama kukunywa tu, but ni jambo la kushiriki na yeye. And the Bible is saying we are united in him.
Biblia inasema kwamba tumeunganika pamoja na yeye.
So kuna watu katikati yetu naweza kuwa umekuwa mbali na Bwana, lakini kupitia kwa kushiriki meza hii kuna ile hali ya kurejea pamoja na Kristo. Amen.
Amen.
Na jambo la mwisho ningependa kukwambia linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:26.
Wakorintho wa kwanza 11:26.
Tusome.
Maana kila mulapo mkate huu na kuinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Hata ajapo. Kwa hivyo nataka kusema hivi, ukipartake, ukikula, tunakumbuka kifo chake msalabani na tunakumbuka pia kufufuka kwake. Jambo la pili, tunashiriki na yeye, tunaunganika na yeye kiroho. Na jambo la tatu, tunakumbuka vile atarudi, tunakumbuka kurudi kwake. So kama unaishi duniani na ulisahau kwamba Yesu anarudi, ole wako. Ujue ya kwamba tunaishi lakini Kristo anarudi anytime. So tukikula mkate, tukikunywa kikombe, tunakumbuka kwamba Kristo anakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo anakuja. Unakumbuka wale watu, wale wanawake wanawali 10, wale walikuwa watano werevu, tano wapumbavu. So lazima ukaweze kujipanga na ujue ya kwamba lazima niwe nimejipanga, maana Bwana anakuja. Na nitajipanga namna gani?
Kila wakati niwe nakumbuka, nisije nikasahau, nijue ya kwamba Bwana anakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu zetu.